Na kwingineko, zimesalia siku 2 pekee kabla ya uchaguzi wa chama cha ODM kufanyika. Hii leo baadhi ya wagombeaji wameonekana kutofautiana kuhusu mfumo utakaotumika wakati wa shughuli ya kupiga kura. Kuna wanaopendekeza kuchaguliwa kwa wagombeaji kwa njia ya siri na wale wanaounga mkono kuyaita majina yao mbele ya wajumbe. Na kama anavyoripoti mwanahabari wetu Hussein Mohamed, orodha ya wajumbe pia inaendelea kuibua hisia kali.
Katika makao maalum ya chama cha ODM, wakuu wa wajumbe walikita kambi tayari kusubiri orodha kamili ya wajumbe kutoka kwa mwenyekiti ili waweze kuthibitisha na ile orodha waliokuwa nayo. Ni orodha ambayo imeibua hisia mseto, na kwa wale tuliozungumza nao walieleza wasiwasi wao.
Unfortunately, nilipokuja hapa nikapata list iko tofauti, imekorogwa, si ile tumetengeneza tukikuwa na kamishna Mtulu ambaye alikuja kwa kaunti yangu.
Hakuna mtu ametolewa, na wale wana camp huko ni brokers ambao pengine wanataka kutafuta pesa kwa njia ambayo ieleweki.
Katika upande mwingine ilikuwa ni mkutano mahsusi. Wenyekiti kutoka kaunti 47 walikutana na kiongozi wa chama Raila Odinga kwa kile walichotaja kama maandalizi ya siku ya Ijumaa. Mkutano huo wa faragha unajiri siku mbili tu kabla ya uchaguzi mkuu wa ODM, na walipotoka walionekana washafikia maamuzi yao, maamuzi ya kuwa kauli ya kiongozi huyo ndiyo ya mwisho.
Agenda yetu number one, ku make sure kwamba list ya kuongeza hiyo officials itapitishwa bila kupingwa na party leader, na nataka kurudia kusema kwamba ana haki ya kusema hii ndio line, na akisema hiyo sisi kama wajumbe tutafuata. Na narudia kusema wakina Babu, wakina Joho wawache kifua, wasikie vile party leader anasema, sababu party leader ni Raila Amolo Odinga na yeye ndio mwenye hii chama, na hii chama ni club na ina members wake.
Kauli hii tayari inakinzana ile ya baadhi ya wajumbe.
Wale tunaashiria wapate viti vya juu tutawapea kura, si influence ya chama itatuambia ama ya secretariat itatuambia tumpee nani.
Siku ya Ijumaa wajumbe 2854 watafika katika uga wa Kasarani. Mkoa wa Bonde la Ufa ulio na kaunti 14 unaongoza kwa idadi ya wajumbe, huku Magharibi na Kati ikishikilia nafasi ya pili na tatu mtawalia, na Nairobi ikiwa ndio kaunti ya kipekee ina wajumbe 84. Baada ya mkutano wa faragha katika eneo hili, sasa ni bayana kuwa wajumbe hawana budi la kufuata kauli ya kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga kuibua mada. Je, huu ndio mwamko mpya katika udhabiti wa chama cha ODM au ndio mwanzo wa mtafaruku? Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.